Alifanya mengi mabaya, akasahau kuna mazuri pia. Akasahau giza haiwezi ondoa giza, ila mwangaza ndo huondoa giza, na ndo maana aliishi kwa moyo wa kulipiza kisasi. Akasahau kuna tofauti ya kupiga story na kupiga udaku, na ndo maana aliishi kusambaza duru za kuaminika. Vile hii life ilikuwa imempararia, alifeel kuihama hii dunia. Kwa nini lakini? Sistake mdogo alikuwa ashaanza kukatiwa akiwa 14, na wazee wenye walikuanga ndani ya makoti ndo sponsors, juu wengi wao walikuanga over 40, but still hawakupelekangwa kwa koti juu ilijulikana wazi wangetoa ile kodi ndogo ya mlango wa nyuma, mlango usiokuwa na kochi. Then baadaye huyu dadake akaaga dunia akijaribu kuavya mimba kwa ploti. Dream yake ya kufanya education P1 ilipotea vile alishaanza kuonekana akipanga foleni kwa VCT, kuingilia prostitution na kupatana na mental abuse, violence na torture, then police station kujaza P3. Pesa kwake iliwanga sabuni ya roho, but badala ya kusafisha ilikuwa ikimchafulia maadili na akili, ikampa uhayawani, uhaini. Na si hayo tu alifanya lose hope. Brother mkubwa alikuwa ashafungwa jela miaka 2 kwa kumtia mtoto wa shule mimba. Alikuwa ashatumia drugs hadi akili imemruka. Nyanyake sasa alikuwa anaugua kwa kwenda wasivyo na nguvu za mganga. Kila mtu alikuwa anamlia, but wengi wao ilikuwa ni machozi ya mamba. Sasa anajaribu kujaza kibaba, but anashangaa atajazaje hicho kibaba bila hata hiyo haba. Babu yake alishakula tabu, akaaga dunia na kumwacha bila mtu wa kumfunza adabu. Akajizoesha kutembea juu ya miiba bila viatu, akadungwa, akavura. After 9 months akapona na aka lose hope, akawa na stay long kwa dance floor so that she could sweat her stress out. Ndo akawa kama samaki juu hii life ilionge imemhook kwa line ya the wicked. Ndo akageuka mbuzi kwenda kasino kuchiukad, then akashinda lottery na kupeleka 10% kwa church. Akawa amepatia God fungu la gambling, fungu la ngumi, kwa alikuwa amesahau lile la kumi halipatikani kwa njia fupi. Na kama amechoka na haya maisha, kwa sahi yeye ndo aliwanga mlevi wa jijini, na yale yote yalikuwa kimhapenia kwa life yake saizi alijua wahenga walikuwa shayaona kwa macho ya zamani na kupiga kelele sana kwa ulevi, but then alijua God ni msuu, angemfanya cha kupiga hiyo kelele chafu, aende bafu aoge mwili na roho ndo aanze kupiga kelele takatifu. Na kama amechoka na haya maisha, kosa yake angalia kushoto, kulia, naona vijana sasa wanatumia mikongojo, pizza na burger zimereplace ugali na madondo, maboys wamekuwa wakali kushinda wembe, na ndo maana wanashindana kukatiana. Sasa anakumbuka haya maisha ndo karibu afanye Job lose patience. Si shetani alijaribu kufanya Job lose patience. Anakumbuka haya maisha ndo amejaa lust, greed, jealousy, betrayal yalifanya Joseph auzwe, Yesu asalitiwe, yakahangaisha Israelites wakatamani kurudi Egypt, Elijah akaogopa Jezebel. Sasa anasikia wakisema eti maisha ni mafupi, YOLO, eti jibambe leo unaweza kufa tomorrow, ati bora tu usizue migogoro. Maisha ni mafupi ndio, but haelewi mbona siku zake ziwanga ndefu. Juu sasa anacheki wenzake wakiflap, wana flap na anawaona wakifly high, na yeye sasa ndio anajifunza kucrawl. Ashaanza kutambua she's not perfect, but still anajua God akimcreate alimcreate in his own perfect image, akampa mwili kuimonitor awe prefect. Sasa anajua she's full of mistakes, but still anajua God akimcreate haikuanga mistake. Sasa still yeye hukanga still akiwa mgumu kama steel, juu ashajua still waters run deep. Sasa anajipa hope, anajipa hope juu ashatambua watu wote wako kwa mashua moja, dunia, maisha ndo bahari, troubles ndo mawimbi. Ashatambua wanamkataa Christ, sasa wana drown na yeye anafeel kufloat juu ana Christ. Sasa kwake nyangumi na papa zikimvamia, anajua God ndo baba, hata zikimmeza anajua bado atafika Nineve bila njeve kaa Jona, anajua atapona. Strength kaya Samson anafeel atashona, busara kaya Solomon anafeel atasoma. This time kwake church ndo center of worship, Jerusalem, anafeel kuishi in the land of the most high king, Kenyan Bethlehem. Sahii anafeel yuko chini ya jua, ako chini ya mwavuli na mwamba. Christ anambamba mbaya.
Eish, eish. It's Ochi the Poet manze, punchline after punchline after punchline. Yani ni ma punchline manze, and you have to love the beautiful work of this spoken word poet by the name Ochi the Poet. But I'll be introducing him in a moment. But if you are joining us now, this is Vipaji Poetry Lounge at GBS TV, and the hashtag is always Vipaji Poetry Lounge at GBS TV. This is the only show that we make your Weekend inakuwa awesome vibaya sana, so you can make your comments at 21144 at GBS TV on our social media platform zote. So karibu sana.
Asante.
So jina yako, stage name ni?
Jina yangu ni Ochi.
Ochi. And then hiyo ndio real name bado?
Real name ni Ochieng Sunday. Sasa nilichukua tu Ochieng nikaifanya Ochi. Ka short form ya Ochieng.
So first you can tell us about your piece.
The piece that I've just performed ni it's a sad story of a sad lady, of course, with many problems, many sad situations. Na it had a happy ending, of course, na Christ. Of course, in short ni story tu ya huyo dem amepitia zile struggles amekuwa akipitia yeye mwenyewe, alafu ndo Christ aka come through in salvation.
So is it a true story ama?
It's not a true story, ni fiction naweza sema. Kwa wapenzi wa vitabu wanajua fiction.
Yeah.
Nilitunga tu.
But like ukiperform it sounds like a real story. So unafanyaje ukiandika, like how characters, like your words, how you choose your words, like ukiperform in a sound it's real?
Nafikiria na watch vitu mob, na watch pieces mob za poetry, na watch movies pia, nasoma poems za wengine pia, na soma vitabu, na sikiza testimonies za watu, na hizo stories mingi za watu wenye wamekuwa wakiongea, kuna venye uki add up, ukijoin the dots, unaweza kaunda story. Kama wewe ni msomi sana, utatengeneza story.
Yeah. Yeah.
Kama wewe unaambiango, if you want to do something, do that something more, get into it so much. As in, kama wewe ni pastor, soma Bible sana. Kama wewe ni poet, sikiza poetry sana. So stories mingi zenye mimi husikiza, vitu na watch, zinanipatia content na nika story inakaa kama a live event, lakini ni fiction tu.
Oh, so tuseme mostly of the time, tuseme ukiwa free, you are mostly listening to poetry.
Nasikiza sana.
So mostly unasikizanga spoken words za kina nani?
Kuna mzungu fulani wa majuu anaitwa Clayton Jennings. Namsikiza sana, anafanya gospel poetry. Saa zingine anafanya rap poetry, ana rap, ana do poetry. Kenya nasikiza Kenneth B, nasikiza Mufasa, Teardrops of course, na watu wengine tu.
Yeah. So and then ulikuja aje kujua kuna spoken word?
Spoken word kwanza nikiwa high school, tulikuwa na performances. But kwanza before tuanze performances, kuna event ili happen kwa life yetu kama classmates, tulilusu mmoja wetu na ika happen msee ikakosekana wa kuandika kitu ya kumhusu.
Yeah.
So mimi niliandika hiyo something nikaiperform kwa mazishi, na kuna msee aliniambia hii ni poetry umefanya. Nilikuwa mkujua kuna kwa na spoken word poetry, then akani introduce kusikiza radio akina Kenneth B wenye nakwambia walikuwa wanakuja radio fulani hapo, na nikakaa kujua spoken word poetry na nikaingia nika dive into it.
So and then from there ukaanza kugrow, tuseme after sasa umejua you can do spoken word, so ndio ulianza kuandika and then hiyo siku tuseme the first day uliperform kwa mazishi, si ndio? Like ulifanya fluently ama kuna some words oh, ulisoma?
Nilisoma. Nilisoma, nilikuwa nasoma lakini sikuwa najua nini nafanya.
Oh.
Nilikuwa tu nasema kama tribute hivi kumhusu venye na feel kuhusu kifo chake, lakini ili turn out kuwa ni poetry nilikuwa nafanya.
So and then uligrow aje from kusoma and then sasa unaifanya bila kusoma?
College niliingia nikapata watu wana nurture talent huko kwa my events na perform, na hivyo ndivyo nikamkujua naweza fanya spoken word poetry, alafu nikaingia ndani yake sasa kabisa.
So tuseme like sa ulijirealize and then you started spoken word.
Nzuri.
Kwa hiyo ilikuwa 20 ama ni 2016?
2016, 17, ndio nilikuwa college hiyo time.
Oh, so tuseme hiyo ni 4 years.
Ama tano hivi naelekea.
So umekuwa like 4 years, tuseme 5 years kwa hiyo industry ya spoken word.
Yeah, sure.
Imekuwa smooth ama?
Haijakuwa smooth vile. Side yangu iko poa smooth, kuandika, kuweka kwa kichwa, kuforwardia wasee. Kwa sasa kwa ile reception ya watu, hiyo ndio challenge sana. Nini haijakuwa poa, haijakuwa smooth sana. As in watu, the audience kureceive, bado watu wengi hawaja accept spoken word venye wame accept reggae, hip hop, R&B, hawaja accept bado.
Kuireceive?
Hiyo unafanya huwezi perform piece fulani kama hiyo nimetoa hapa, siwezi perform kwa church na nasikia inaisha ikiwa gospel. Msee atanitusi huko, nitafukuzwa. So haijakuwa smooth kwa watu wengi. As in ile fan base haijakuwa strong.
So and then wewe kama msanii ama wewe kama spoken word artist unafanya aje ndio watu hapa nje wa receive? Unajua like inaanza na wewe. Una introduce means za venye watu huku nje wata receive your spoken word. So wewe kama msanii, what are you doing?
Chenye nafanya for now ni not minding those who are saying that I'm not doing good. Sahii ni kufanya show ikikam kwa church, ikikam kwa soko, ikikam tao wapi, naifanya. Wenye wanasikiza wanasikiza, wanapenda, wenye wana criticize pia wana criticize. Alafu sasa events tunafanya inakuwa strong, as in tunaleta watu, tuna infuse vitu mingi, si poetry pekee.
Yeah.
Tunapenda tunaleta rap, tunaleta songs, acoustic performances, dancers, ndio utaleta pia fans wengi wenye si wa poetry, in that hiyo show ikiendelea watapata poetry, wataikubali in time, with time.
Yeah, with time.
Eh,
So and then unajua in those 4 years obvious kuna challenges umepatana nazo. So uli overcome aje those challenges? Unajua kuna msanii pale nje ama as a spoken word artist, a beginner, anakuwatch. Ungemwambia aje like mtu anataka kuanza spoken word, ungemwambia ata overcome aje those challenges?
Challenges ziko ni mingi. Utaperform piece, uambiwe hakuna kitu unasema, utaenda show ukose slot ya kuperform, utakosa fare ya kwenda show, utakuwa ready, yani uko ready sana kuperform, ukifika huko upate watu hawako, unaperformia watu wawili. Challenges ziko, hujaacceptiwa na society, wazazi wako hawajui chenye unafanya, hata hawajui nini hiyo, hawakusupport. So wewe chenye utafanya ni ujue kuna fan base yako, una as in the target audience, wa identify, then you be what you are.
Yeah.
Fanya poetry yako vizuri, uifanye in the excellent manner, the best way you can, then push further kwa shows. Ukiitwa usilenge, hata kama utakosa fare, wewe fika tu, alafu pray hard.
Oh. Yeah. So and then nimesikia mahali umesema ufanye your poetry in an excellent way. So tuseme kuna beginner pale na kuna tuseme mtu amekuwa akifanya it for a long time. So mtu akiperform ni unaweza differentiate mtu excellent na like mtu anaanza?
Every poem is excellent, naweza sema hivyo. Wewe venye tu umeiandika ukaimaliza tu hivi, ukaweka pen down, that's the best you can do.
Yeah.
That's an excellent piece. Itakam sasa difference itakam pale kwa performance, venye utaiperform, venye utaitoa, sauti yako venye utatoa, body language kama unatumianga, stage management, hiyo itafanya audience ijue kama piece yako ni best ama si best.
Yeah.
But
Oh, sasa hapo umesema kuna mahali umesema hiyo body language, hiyo sijui stage, sijui what. So tuseme kwa spoken word like kuna vitu mtu akiperform kuna vitu anafaa kuwe nazo. So like lazima ukuwe na hizo courage, ukuwe nini ingine?
Uweze kuwe audible, sauti yako isikike, uweze ku maintain contact yako ya macho na audience yako, na ukuwe una flow vizuri na content yako.
Yeah. Yeah. Yeah, so give us your second piece.
Ni story pia, mi nakuwa storyteller.
Yeah.
Nyanyake alimwacha akiwa 4. Mamake alikuwa drunkard na tanker than most na hakuwahi muona babake. So yeye ndo angejipeleka kindergarten asubuhi na jioni kujirudisha nyumbani. Mamolesta wakamchukulia advantage, wakamsavage kisha kumgeuza cabbage. Ubikra wakauvunja bila kutumia fikra ama pia kwa akili fukara. Mentors wake wakawa wale mademu wa supuu wenye huanga na nywele ndefu na dresses tight na supuu wenye huanga wamesimama huko kwa streets, ungedhania hawajui kutumia seats. Hakuanga na idea walikuwa wakifanya nini. Ile chenye alikuwa akijua back in her mind ni ati wale mademu walikuwa washaini, na yeye kila time alitakanga kukaa mshaini. Ile kitu fani ni baadaye kwake walikuja kukaa ma role model. So after kutojua ati alikuwa lose hope, aliamua kujoin wale ma role model pamoja, wakajifanya kuwa ma model wakiwa wamesimama hapo CBD na mikono yenye hajui kufanya bidii imejaa jewelry attractive but fake for attraction sake. Zile words zenye walikuwa wakitumia most kwa hizo dark corridors ni nionyeshe 3K ndo tuongee, na Kenya hakuna cha bure. So akaanza kuwa youthful na street smart. Alikaa admirable na mwili wake wenye figa ya chupa ilimpa sexy touch, ila dress yake fupi na flati ili expose her essentials. Hazikuwa tena confidential. At first alikuwa expensive design yenye man would raid the bank to get her, cause all she needed to see was the wallet. Na juu wale clients wake wengi walikuwa kama MBA, married but available, so bila wallet ingebidi umesalia nyumbani.
So kila giza ikiingia ungempata hapo kwa street akiwa amesimama, akiwa na hema, anatafuta cash ya kubuy sima angalau apate nguvu ya kusimama. Ungempata amesimama hapo strategically akisorora wanaopita. Ungedhani alitaka kuwaficha kwa movies zake kali, lakini sidhani kazi ngoa ifikie za Lupita. Alikam ordinary except that alikuwa akitake soda water na dress yake overflowing ilimpeana though. Alikuwa shazoea kuonekana hivyo all through, so aliwanga hapa kumeet wanaume kwa dance floor. Ungempata na zile moves latest in town, akibrowse through her smartphone till dawn, akismoke weed, akitake selfies, akiwiggle, akisip, akigiggle. Aliwanga slay queen kiukweli, magnet kwa wanaume na si siri. So akaanza kumake cash the whole night akiwa strong. Piper alifanya kazi usiku na kulala mchana kama viper, na maanisha the whole night aliwanga ridho ka sniper. Alikuwa akitake target na kufocus on the paper, paper chaser, na akarejoice in her choice to do prostitution, akidhani it was the only hope ya kucope with the situation. But sasa unajua it was only a platform ya kumeet ma stranger ambao kwa hii profession yake baadaye waligeuka kuwa stingers. Speaking of profession yake, iliwanga one of a kind na alifanyanga bila kumind, akidhani satisfaction ataifind, but ilikuja kama profession ya mental abuse, violence na torture, profession ya hunger, manipulation, rape na horror. Hakujua mbona aliifanya for so long. Ile chenye alikuwa akijua back in her mind ni ati the society ilimfanya I feel comfortable. So all the time under professional aliwanga always na my ideas like chenye atafanya penye ataenda ungedhani ni Google, but sasa na feel ame run out of bright ideas, ungedhani ni bubu, kwa sababu I feel like the whole world is against her. Na hapo ndo aliinua kichwa akauliza God, sasa kila msee anijali, je wewe utanisaidia? Then akaanza kujua she was not born to do what she was doing. So even after her heart was slain and even after going through all the pain with no gain, hangeweza kutambua mwenye alionga responsible na kutengenezwa kwa mtoto wake. Kusai alionga pregnant na ka give birth to huyo mtoi mdema, akataka sana kumwita Nancy, but Nancy inamaanisha favor na grace, na yeye alifeel kukosa favor from God na mabeshte wenye hata sahi kwanga nao. So hapo akafeel neglected, akafeel rejected, akafeel all alone, like the grace of God was insufficient. Akablame kila msee, akajiblame, akablame God, akablame mamake pia kukosa kumwabort. Alitaka kuita yule mtoi Christine, but Christine inamaanisha friendly na cheerful. Yaani kumkalanga friendly na kila msee, but si kila mtu anaisha kuwa cheerful na yeye, na wale wachache wenye walijifanya kuwa cheerful baadaye walimwacha akiwa painful na mchafu. Na hapo ndo jina Pamela ka come through. Na yes, Pamela ikawa, cause Pamela inamaanisha smiling all days and in all circumstances. Alimwita mtoi wake Pamela cause Pamela is always trustworthy, na ile time alifeel kosa trust in all men na kustereotype all men are the same, angebaki amemtrust Pamela. So after this birth alijipatanga kona negative attitude towards everything, cause yeye aliwanga positive na HIV. Napo nakumbuka kitambo aliwanga like I wanna chase the paper like Octo the Rapper, but saina anakaa ni kama amekula paper. Anakumbuka kitambo aliwanga na bright eyes, but saina anakaa ni kama amekula onions juu macho yake sahi kwanga machozi yana flow kama maji ndani ya River Omo. The only option yenye anangayobaki nayo ni ya kujitia kitanzi, but Pamela alimpa hope ya kucope the hills and slopes. So saa hizi yeye husema Genesis 28 cause dream yake sahii ni big kama ile ya Jacob na ile aliyopita kufanya na ka still valid. Obama alishamwambia yes she can, Kipchoge akamkumbusha no human is limited. Yeye husema Genesis 18 cause ana feel kupata favor in the eyes of God. Yeye husema Isaiah 60 cause ana feel ku arise, ana feel ku shine, cause ana cheki light yake ni kama imemkamia. Sasa ana feel kushautia kila msee with joy cause Luke 8 humkumbusha lamp yake iliwanga already lit na hakuanga na reason ya kuiweka under the bed.
Over punchline, bars over bars, punchline over punchline manze. Where are you watching us from? You can SMS us kama una watch from the TV 21144. Hiyo ndio SMS line. Alafu umesikiaje mistari? Ochi ako na mistari hatari sana. You can SMS us your best line hapo. Sijui nimesikia street smart. Ni best line yako gani umependa hapo? And then yo, you can tell us how the piece was, umeipenda, unataka tukuletee nani pia. So Ochi, so tell us about the piece, like nimesikia ina touch sana like girl child pia.
Alikuwa tu na tabia mbaya, but sasa haikuwa kupenda kwake tuseme, inalingana ni kulingana na nini ile background yake ya life.
Yeah. Yeah.
Mamake alitoka, shosho alikuwa naye ndiye alikuwa anamlea, akatoweka pia. Babake alitoweka akiwa tu kwa tumbo, akiwa amezaliwa hadi. So ile struggles alikuwa akipitia tu akienda shule asubuhi sana, mama molester, yani walevi walikuwa wanapitia tu hapo kwao. Unajua mama molester, yani alifanywa vitu sasa ikabidi tu ameacha shule, akaanza ku hustle kupata do.
Yeah.
Ndio hiyo sasa prostitution ikaingilia vizuri hapo CBD sasa, na ika happen tu Christ aka come through.
So and then like unajua nimenotice hii ni kitu ina happen in our real society.
Akamdeliver.
So tuseme most of your pieces unazibase on what is happening kwa society.
Ni fiction lakini ndani yake ni vitu zi happen.
Ukweli, like ni ukweli mtupu kabisa.
Ni vitu zi happen. Kwa streets wamejaa, ukipita hapo saa 1:30 utawaona. Sijui shida ni gani, lakini gava ingilie tu kati, sijui ni gani, lakini jobs huwezi jua, lakini chenye huwa wafanya hapo ndo tunaomba iishe, watoke kwa streets waingilie job kama wale matimu wengine yani.
So and then in your performance nimenotice like kuna hiyo tonation, kuna so like unazimanage aje?
Kuna venye msee anaweza perform mara tatu.
Yeah.
Unaweza anza tu ukiwa low, uende low, umalize tu ukiwa low. Ukiwa low, ufika place fulani upande, ama uanze tu ukiwa juu hadi mwisho ukiwa juu. Yalingana na strength yako, vocal cords zako yani. Ukianza ukiwa juu, msee kama mimi nikianza nikiwa juu, nikifika place nitahema. Niache, nafaa nikifika place nichoke, niende chini, alafu audience sasa inajua kuna venye hawafai kujua nimechoka, lakini kuna venye watajua ni performance bado. Ni tactic fulani hapo wanafaa kuelewa.
Sawa. And then nimenotice unafanya long pieces. So una manage aje kushika hizo long pieces zina take that time?
Mimi nilijaribu kufanya short pieces nikashindwa. As in, nikianza tu kuandika zinakuja tu. As in stories ina content inakuja tu peke yake. Napata kitu imekuwa mrefu dakika 5, dakika 6. Lakini short pieces mara nyingi za kwa punchline poetry ama yenye hazifai kupita dakika 3, ama slam zenye hufanywa kwa slam, slam poetry.
Yeah. Yeah.
As in, mingi zihutumika kwa competitions. The audience inakuja ina choose winner according to the reception ya audience. Lakini sasa mimi sijaingia sana hizo hizo, mimi nafanya storyline poetry, spoken word refu, lazima ikuwe as in story yangu itokee.
So and then una manage aje, like how long do you take when writing those long pieces?
Kudraft na drive tu na minutes.
Yeah.
But sasa kuleta kushikanisha zote, niweke tu punchline kadhaa ndio audience yangu pia isiboeke vile.
Kuishika. Yeah.
Niweke kitu yenye sikuwa nimeweka, niweke tena chenye nilikuwa nimeweka inifurahishe nitoe. Inaweza take a week hivi.
So like tuseme una take a week you prepare. Like tuseme kitu yote umeandika ukienda kwa stage una perform direct venye iko ama kuna some words you forget?
Usahau.
Yeah.
Hata sasa nimesahau nyingi sana.
And then ukiforget una catch up aje? Like juu si hatuja notice.
Naruka tu. Hiyo stanza naruka. Kama ni stanza ama ni line nairuka, alafu ina tactical way naenda kwa hiyo line nyingine.
Oh.
In a tactical way such that sita lose content, sita lose meaning. Na nikishindwa kabisa nitanyamaza, audience is snap ama wa applaud, alafu nitakuwa nime catch up.
So and then you as a poet ama spoken word artist, what's your dream in some 5 years to come?
5 years dream ziko ni mingi, but ile main nataka kuacha poetry, as in nikifikia place kama yenye kina TB amefikia, as in as a whole show yangu mimi ndio yani mwenye hiyo show kubwa, poets wote wanakaa, a poetry show bila kitu ingine. Of course audience itakuwa imesimama kivyake, audience ya poetry venye saizi King Kaka akienda place watajaa tu juu King Kaka ako hapo. Hiyo ndio dream yangu. As in talent itakuwa zimenacharika hapo, kila mtu atakuwa hapo ndani.
Bora una work hard, uko street smart.
Hard work nayo si ni lazima.
So and then utupe your third piece.
Wanadai bongo zao ni za Wasafi, kumbe sote ni wachafu juu tuna roots kutoka kwa grandpa, kwenye sote tuliumbwa na matope, so we all the same. Si hata rider wa nduthi na karao wa traffic wote huvaa reflector jackets. Ignorance yao imewafanya wasahau uti wa mgongo wa jamii ni mwanamke. Wana hate na hawajui yangu fate, wamesahau God ndo my soulmate. Wanasema kuokoka ni utiaji, nitachomaje picha na siko photoshoot? Juu ya kupanda kwa bei ya petrol, tushajua kwa life yetu wanacheza petty roles, wakafuel hasira zetu na ile scandal ya diesel yenye ilifaa iwapeleke in the cell, but juu ya vile wako na power over us, imebidi tumebaki tukikerwa kwa scene. Wakapandisha bei ya mafuta na sahii machozi yetu hawezi futa. Sister zetu wanawadanganyilia na apple, eti wao ndo the apple of the eyes, ila wakishapata ile apple hawatakuwepo. Sasa mimi na God, I'm all the way up. Face yangu ina shine, yeye ndo ameni make up, ameni cook, nimeiva, oh niliwanga nime get in the kitchen, chenye nakula sahi tu ni chicken. Nina God yeye ni mtrue, mapenzi yangu na yeye yako juu.
Juu yeye ndo baby boo, love yake ni thick na nafurahi. Nafurahi juu sahi sihami Kenya kaki na Victoria na Kimani. Nafurahi juu sahi siko katikati ya walafi watiaji wenye mikakati ya kuangusha nchi. Wamezoea kula mizoga, juu wao ni mafisi. Nafurahi juu sahi wakiwa na weed wanachoma, mi kwa gospel nazidi kuiva. Nafurahi juu sahi wakiwa base wanachana, mi kwa gospel nazidi kuchanuka. Nafurahi juu sahi mi ni Indomie, nimeanza sahi na already nishaiva. Nafurahi juu sahi nina freedom from ndom, freedom from gava yenye inatupatia free condoms. Damu zenye zingine sahi siwezi choma shuleni. Sahi mimi na God, mimi ni maji ya mtoni na yeye ndio hufanya na flow. Na juu yeye ni God, yeye ndio huanga juu si kwa flow. Angekuwa mlima ningesema his peak is high, but juu yeye ni God, he's still the most high. Nina God, bila yeye ningekuwa kwa giza, giza yenye hadi devil mwenyewe hutishika. Nina God sahi mimi naona mwangaza, mwangaza wenye devil mwenyewe haezi fika. Na ile word yenye nilivaa kwa God nitaitimiza kwa Thanksgiving. Ouch.
Oh, wow, like una like pieces zako ni kali, at least tungekuwa na time tungechapa hadi wanao. Lakini juu ya time tunataka upe shout out kwa watu wamekufanya ugrow pale kwa hii industry, and then utuambie your social media platform tukimalizianga.
PTP, big up PTP for the PTP experience. Yeye ni mentor wangu, mi humwatch sana. Apart from the akina Kenneth B, Teardrops, Mufasa, yeye ni ule tunakuwa naye close sana, sisi tunaongeaga. So PTP, jeshi yote ya Thika, Odu, thanks so much manze, wananisupport sana.
So and then your social media platform, mahali hiyo mistari hizo punchline wakizitaka watazipata.
YouTube, Sanda Ochi, Instagram, Twitter, Facebook, Sanda Ochi. Sanda Ochi.
So thank you everybody mwenye ametune on our show manze tonight. I know umebambika, umekuwa inspired, umelearn something. So to our camera ladies pale kina Cynthia, Grace, producer wetu pale kina Ian na Jemo, asanteni sana for making the show ikuwe the best. And kila mtu ametune manze, tuna appreciate you always making us grow. I was Joshua Chama, your host. See you next time.